Bila bila, lakini Yanga ndio imeaga mashindano.
Poleni sana kwanza ndugu zangu, wamejitahidi kwa kadiri ya uwezo wao, wamefanya kila ambalo wameliweza. Nilitamani waende kuiwakilisha nchi kama Mtanzania, lakini kutokana na yale ambayo walikuwa wakiyanena, Mungu naye alisikia, akaona kabisa hawa watu nikiwapa kitu fulani itakuwa shida nchini. Kwa hiyo Bwana amesikia lile dua letu, ameweza kuzuia. Unajua ingeweza kutokea maafa makubwa. Kwa muda mwingine tunashukuru kwa upande mmoja au mwingine, ila yote kwa yote mimi nadhani tu kwamba wanayanga msimu huu wamejifunza kwamba muda mwingine sio kuwa na kikosi bora sana kikakufanya upate matokeo tukaenda mbali. Walidharau Simba, Simba hii ambayo inaonekana ya kuungaunga saizi iko robo finali, lakini Yanga ile ambayo imeonekana bora, gusa achia twende kwao, imeishia hatua ya makundi. Kwa hili ni somo na walitumia kujifunza kwamba next time kwamba sio mbaya kujifunza kwa aliyekutangulia.
Unadhani watani wamekosea wapi?
Watani wamekosea wapi? Kwanza walijiamini sana. Ukijiamini sana hii ndio matokeo. Lakini cha pili, waliingia tayari na matokeo mfukoni kwamba 90% ya wanayanga duniani kote walishaamini kwamba wamevuka haya matokeo.